Mambo vipi Hamisa?
Fresh.
Mzima?
Mzima.
Iringa ni mara ngapi unafika hapa?
Mara yangu ya kwanza.
Niambie hali ya hewa nini kila kitu kwa kifupi tu.
Baridi sana, baridi. Baridi sana.
Okay, tuambie kitu kingine issue kubwa ambayo imekuleta hapa kwa watu ambao mpaka sasa hivi labda hawajakijua.
Tumekuja kumsupport brother Fred Vunjabei, kesho anafungua duka lake. Kwa hiyo ni mtu ambaye mtu poa sana kwa sisi wasanii, ametusaidia sana katika vitu vingi. Kwa hiyo tumekuja kurudisha, yani tumekuja kushow support. Yeah.
Okay, kitu gani hasa ambacho Vunja Bei amewahi kukufanyia pengine hautakuja kukisahau katika mziki wako ama hata katika kazi zingine ambazo unazifanya za kwako wewe?
Vitu vingi, vitu vingi sana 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 sana. Kimoja chapo alisimamia sana nyimbo yangu ya Sensema na Whozu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo ni mtu poa sana, yani ana support, anatusupport sisi. We appreciate him. Yeah.
Okay.
Okay, speaking about leo umeperform kidogo sana na hatukutegemea. By the way, pia tunafahamu una nyimbo nyingi sana, umeimba kidogo tu. Kwa nini imekuwa hivyo?
Kwa sababu sikuwekwa kwenye list ya kuperform, mimi nilikuwa special appearance, lakini kwa sababu mashabiki walikuwa wanataka kunisikia hata kidogo, nikasema why not? Yeah.
Okay.
Wakati tunakuja njiani, wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao ulikuwa very private, hukuwa na mambo mengi, sio mtu wa matashtiti mengi kama ambavyo tumeona wasanii wengine kama Baba Levo, kina Mbalulu na vitu vingine kama hivi. Hii ni lifestyle yako ambayo umeamua kujiwekea ama ni leo tu kwa sababu labda kuna watu wengi na vitu vingine kama hivyo?
No, it's how I am. Mimi ndo niko hivyo. Mimi siku zote niko very chilled. Kwa watu ambao wananifahamu, wanajua yule ndo Hamisa. Huku kwingine nikijaribu kufanya vitu nina jaribu tu kwa sababu maybe ya fan base hivyo ama hivyo, but I'm a quiet person.
Okay, tusizunguke zunguke, twende tu direct. Hamisa, ukaribu wako na Vunja Bei umekuwa, watu wamekuwa wakiutafsiri tofauti tofauti sana. Unaelewa? Labda leo kupitia hizi channel ambazo ziko mbele yako, hem tuambie kitu kimoja ambacho pengine kuanzia leo hatutokuuliza tena kuhusu Vunja Bei.
Sijui kwanza kwa nini maneno waga yako hivyo. Mimi nina marafiki wengi sana wa kiume ambao tunasaidiana hapa na pale kwenye biashara na vitu vingine. Mi Fred ni mshikaji wangu. Baba Levo, what is wrong with you? Ni mshikaji wangu, ni kama kaka yangu, and that's just it.
By the way, una marafiki wengi sana kama ulivyosema muda sio mrefu. Kwa nini amekuwa ni Vunja Bei ambapo anazungumziwa mara kwa mara?
Sio mara yangu ya kwanza kuzungumziwa kuhusu kuwa na mwanaume, sio mara ya kwanza. Ni mara nyingi tu, na bahati mbaya au nzuri watu hawajai kupatia mimi mtu ambaye namdate. Sasa sijui wao kwa nini, lakini
Kwa nini unafanya yani usiweke public kihivyo?
mimi sina mpenzi, I'm single.
Kweli?
I'm very single.
Okay. Yeah. Hamisa, tuje pia kwenye swala ambalo pia lipo. Ukaribu wako na Tanasha umeanza lini?
Tanasha umeanza kitambo kidogo, kitambo kidogo ya alini contact, anataka nguo. Yeah.
Nani alianza kumtafuta mwenzie kati yako na Tanasha? Nani ambaye alianza kumcheki mwenzie? Maana bila shaka itakuwa DM.
Alini DM Tanasha, kuna nguo fulani nilivaa, akasema babe, I want one like this. Kwa hiyo later on akaja kuniambia ana video. Yeah, kwa ni mtu poa sana. She's cool, she's very lovely. Nikamshonia nguo, nikazituma, akashutia video, it was successful. Yeah.
Lakini imekuwa tofauti kwa sababu unawavalisha watu wengi Hamisa, lakini hatuoni ukaribu nao tena. Yaani mfano labda unamvesha mtu fulani lakini baada ya pale tena mambo yanaisha. Lakini kwa Tanasha tunaona yani imekuwa kama too much. Yani bado mnaendelea kupostiana Insta story mara hivi mara hivi.
I support everyone who supports me. Yani mtu yote ambaye mimi amewahi kunisupport huwaga namsupport. Labda tu hamku notice kwa sababu hakuwa kwenye position sawa na Tanasha. But I support everyone who supports me. Nimekuwa hivyo siku zote na ndio maana hata leo niko Iringa hapa. Huwaga napenda ku return the favor. Yeah.
Mbali na kuachilia support ambayo wewe unaonyesha kati yako na Tanasha hasa ya kimavazi, tunafahamu kwamba wewe ni baba mama, ni mama wa watoto wa Diamond Platnumz, lakini pia Tanasha pia naye ni mama wa watoto wa Diamond Platnumz. Nyinyi kama mkikutana kama mama wa watoto ambao baba watoto wenu ni mmoja, do you get a chance labda ya kushauriana kuhusiana na malezi labda ya watoto wenu, kwa sababu wote nyinyi baba watoto wenu ni mmoja?
Kwanza Dai anajua kama mimi, like tangia mwanzo wakati naanza kuongea na Tanasha, Dai alikuwa anajua kama naongea naye. Kwa hiyo hata wakati namtengenezea nguo pia alikuwa anafahamu. Nadhani hata alisema kwamba I think he said something like that. And hatujawahi kumuongelea yeye kama yeye, but
La mwisho.
tumewahi
Watu wengine pia wanasema kwamba kuna uwezekano mkubwa pia basi hata Zari na yeye pia.
Bye.
Rudisha utoto my baby boo, nipe zaidi, nifanyie wa moto kwenye baridi, nipandishe juu tena kizidi, wakalale watoto tukajigiji. Kama penzi mvinyo basi mimi nishalewa tila yani sioni sisikii, nishapoteza dira.
Mambo vipi? Mko poa? Na enjoy. Wangapi kesho tunakuja Vunja Bei Stores? Watakaofika wa kwanza watano wana zawadi kutoka kwangu. Free. DJ, piga
Too much money. Kiuno kwa chini kiteremshe, makusudi kiteremshe, yamepona majini niteremshe. Oh baby niteremshe, za kisifa na mwenye kagonjwa katinjika, makusudi za kipicha anavyo